ZACA ni Zanzibar Climate Change Alliance, jumuiko la mabadiliko ya tabia nchi Zanzibar. Jumuiya mahususi actually inayojishughulisha na masuala ya mazingira pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. ZACA imekuwa na malengo mbalimbali katika utekelezaji wa mikakati ya serikali inayohusu masuala ya mazingira, lakini pia na kupigania na kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Sasa ZACA katika kuunga juhudi hizo imekuwa imeandaa program mbalimbali ama miradi mbalimbali ya utekelezaji, na kwa mwaka huu wa 2022 tunategemea kuweza kutekeleza ama tumeshaanza kutekeleza program 4 ambazo moja kati ya hizo leo hapa inaendelea ama ipo hapa takriban kwa siku ya pili leo mafunzo yanaendelea, na mafunzo ya nadharia pamoja na ya vitendo. Programu hii ya Taka Innovation imeadhimia kuweza kutengeneza uelewa kwa jamii, kuweza kufahamu sasa namna gani taka zinaweza kuhifadhiwa, lakini pia namna gani taka zinaweza kubuniwa na kusarifiwa na baadaye ikaweza kutengeneza fursa. Fursa za kupata kipato, fursa za kujiajiri, lakini pia fursa za kuweza kupunguza zile changamoto ambazo zinaweza kusababishwa na taka. Sasa lengo hasa la programu hii ya Taka Innovation ni kuwainua vijana kwanza, kuweza kuwaondoa mitaani, kuwaleta katika stadi za kimaisha za kufanya ubunifu na kuweza kutengeneza hizi taka kwa ajili ya kuweza kuwa product ambazo baadaye zitaweza kuwapatia wao kipato.
Nimekuja katika jumuiya ya ZACA katika kujifunza katika mafunzo yanaitwa Taka Innovation. Katika mafunzo haya nimejifunza vitu mbalimbali, ni jinsi gani ya kuhifadhi taka na kuifanya kuwa ni innovation. Moja aina ya kitu ambacho tumejifunza ni kuchukua plastiki hizi kama ni machupa, ni kufanya kuwa ni dustbin, na chengine tumejifunza kuchukua ni aina moja ya kama ni kikapu cha kuhifadhia maua. Hii unaweza kuiweka kama katika ni moja ya decoration, ambayo hii tumetumia karatasi, na hii ni boksi ambalo tumetumia kuwekea hii chini, na hii tukaichukua karatasi katika kutengeneza hii kikapu cha kuwekea maua, ambacho hichi tumepata, tunaweza baada ya kufanya hii tunapata kikapu hichi ambacho hizi tunaweza kutumia katika maofisini na sehemu nyingine, kama ni aina moja ya decoration ambayo inatumika kuwekea maua.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kwa mzima wa afya kuja hapa kuanzia jana kushiriki mafunzo haya. Tumejifunza kuhusu na mafunzo ya mambo mawili. La kwanza kabisa, umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Na sisi hapa Zanzibar moja kwa moja kuna changamoto kubwa kwa jamii kuhusiana na utunzaji wa mazingira ya majumbani kwetu, mazingira ya baharini. Na ukiangalia Zanzibar inategemea sana utalii. Na ukiangalia utalii ni uchumi wa buluu, na uchumi wa buluu ni mazao ya bahari. Shafahamu kwanza hilo hapo. La pili vile vile tupata kujifunza na mambo ya ziada, mambo ya ujasiriamali, mambo ya ufundi, mambo ya ubunifu. Tumepata kuona namna gani tunaweza tukaibadilisha taka tukaifanya jambo lenye thamani. Tumeanza kujifundisha hapa. Hayo yote ni mambo muhimu, na mimi naahidi kuyachukua, kuyasambaza kwa viziwi wengine. Na vile vile nimependa sana kuangalia haya mambo ya ujasiriamali, ufundi pamoja na kazi nyingine za vitendo, kwa sababu kuna vijana wengi viziwi wanakuwa wanafika form 2 wanaanguka. Wakishaanguka form 2 kazi inakuwa ngumu ajira. Serikali sasa hivi kidogo inasaidia viziwi kupata ajira, lakini vigezo walivyoviweka kuvifikia ngumu, kufika form 4 viziwi ngumu. Kwa maana hiyo, wale ambao waliobahatika kupata ajira kupitia serikalini ndio wamepata ajira na makampuni binafsi, ambao hawana ajira tutawapa mafunzo wakajiajiri wenyewe.
Intake hii tuna wanafunzi wasiopungua 40 tayari tumeshawajengea uwezo kufahamu kinadharia, lakini mafunzo pia ya kivitendo yanaendelea, na mwisho wa siku wanafunzi hawa 40 wote tutawatunuku certificate za kuonesha kwamba wamehitimu na wameweza kufanya ubunifu katika masala haya ya taka.